Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Yusufu Mwenda, ambaye last week alikuwepo hapa na akatoa maelekezo yake ambayo tuko hapa kuyatekeleza. Pamoja na kwamba ametoa maelekezo hayo, lakini vile vile tulikuwa na mpango katika hizi siku za sikukuu kuja kutoa shukurani kwa walipa kodi wetu, ambapo Baba Askofu kupitia taasisi zake ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na zinalipa kodi, kumpongeza kwa kuwa na mashirikiano mazuri katika kulipa kodi. Hapa Uhuru Hostel nimemwona kijana, mara nyingi huwa nikifika ananihudumia. Wapo hapa na mwingine nilimchanganya kidogo, sio yeye, lakini okay, sawa, ndio nimemwona, nilikuwa namtafuta hapa. Sawa sawa, huwa nikifika huduma unayoipata na nikimaliza kula, ile kauli mbiu ya TRA kwamba ukitoa huduma toa risiti. Sijawahi kudai risiti, lakini huwa napewa. Kwa hiyo nafarijika sana. Kwa hiyo kwa ujumla na kuwapa salamu hizo, lakini tulitoa ripoti yetu kwa kamishna mkuu kumweleza kwamba sisi Kilimanjaro katika majukumu ambayo tumekasimiwa na serikali ya kukusanya mapato kwa miezi yote mitano, kwa maana ya mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 na wa 11, sisi wote ni washindi. Performance yetu kama mkoa wa Kilimanjaro miezi yote mitano tumefanikiwa kufikia lengo la makusanyo. Sasa hiyo ni faraja kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kwamba zile ahadi anazozitoa atazitekeleza. Sote tunajua serikali haina duka. Serikali inategemea kodi ili iweze kujiendesha. Kwa maana yake ukiona barabara nzuri ni kodi. Tuna SGR, kuna waliopanda SGR ni kodi. Umeme ni kodi. Amani ya nchi ni kodi. Vitu vyote ambavyo vinatekelezwa na serikali ni kodi. Sasa tunarudi tunasema serikali ni nini? Definition iliyo rahisi, serikali ni watu na watu ndio sisi. Kwa maana yake wote tulioko hapa ni serikali, na tuna haki ya kujipongeza na kusema kwamba tunapolipa kodi tuna haki ya kudai huduma bora kutoka kwetu sisi wenyewe kama serikali. Kwa hiyo tuna wajibu wa kulipa kodi ili kuhakikisha huduma tunazozitoa kwa wananchi ambao ni sisi wenyewe zinaboreshwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Na nitoe rai tu kwetu sisi sote hapa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kulipa kodi ili nchi iweze kujitegemea. Kwa kuzingatia hilo, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa Baba Askofu kupitia kwa mwakilishi kwa ulipaji mzuri wa kodi kupitia hizi taasisi ambazo nazisema, ikiwemo Uhuru Hostel hapa pamoja na shule ambazo ziko chini ya diocese. Wamekuwa walipaji wa kodi wazuri. Mapungufu yapo 1, 2, 3 ambayo nafikiri mkifika pale ofisini na Bwana Odupoi mmesema hapa huwa anatusaidia katika kuyaweka sawa sawa. Ombi letu sasa ni kuendelea kuwa walipa kodi wazuri. Maana yake wakati mwingine ukisema wewe mlipa kodi mzuri alafu ukazoea ukashuka chini, itakuwa sio nzuri kwa taifa. Maana yake mkawe mabalozi wazuri na kwa wengine ambao mnakutana nao. Najua Nikiongea na hadhara hii ni kama nimeongea na mkoa mzima wa Kilimanjaro, kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao ni waumini. Tukienda kuwaeleza umuhimu wa kulipa kodi litakuwa ni jambo jema na itakuwa uhakika kwamba tutaendelea kufikia malengo ambayo tumepangiwa na serikali na hatimaye huduma kwa wananchi zitaboreshwa. Pamoja na hayo, mwakilishi wa Baba Askofu, niombe tu pale panapokuwa na changamoto yoyote katika masuala ya kodi, ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mkoa wa Kilimanjaro, na haya ni maagizo ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato, iko wazi muda wowote, tunakuja tunashauriana. Na kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais, hataki kodi za dhuluma. Nafikiri wote tulimsikia, lakini tulipe kodi iliyo halali, kwani hata kwenye maandiko matakatifu wanasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo tukiwa wote na moyo huo wa kuweza kuisapoti serikali, hatimaye itakuwa na huduma bora kwa wananchi wake na kutimiza ahadi zote ambazo imekuwa ikizitoa. Labda niwaambie kitu kimoja. Akisimama mwanasiasa anasema nitajenga barabara, ni kodi, si ndio jamani? Naleta mradi wa maji, ni kodi. Sasa maana yake ni kwamba ni sisi wenyewe ndio tunachangia hiyo barabara nzuri, hayo maji. Kwa hiyo nikikanyaga lami nasema hii nimeilipia kodi, nikiwa nadai maji nimeyalipia kodi. Kwa hiyo tujivune wote kama Watanzania kwa kumsapoti Mheshimiwa Rais ili aweze kufanikisha majukumu yake ya kuhakikisha Tanzania tunapata maendeleo. Pamoja na hayo, mwakilishi wa Baba Askofu, sisi tunatoa shukurani, lakini kwa vile tuko mwisho wa mwaka ambao kwetu Uchagani huku ni sherehe, tumekuja tutakupa hizo salamu, lakini pamoja na hayo labda tumekuja na zawadi kidogo ambayo nitaomba mwakilishi wa Baba Askofu uweze kuipokea ikiwa na ujumbe wa asante kwa kulipa kodi kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu. Kazi iendelee. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukabidhi zawadi hiyo. Zawadi inaweza ikawa ndogo, lakini hakuna zawadi ndogo. Asante sana. La pili tukasema kwa sababu kuna hadhara na tumefika hapa, kuna viongozi wa sehemu mbalimbali, tukasema tukikutana na Baba Askofu tukakata keki kwa pamoja ya Christmas itapendeza. Kwa hiyo ujumbe wetu ni huo. Sasa kama utaturuhusu tuweze kukata keki pamoja na tukaila kwa pamoja hapa, itapendeza. Manake hapa tumefika, tumegonga msosi hapa ambao ulikuwa mtamu sana. Na kama vile mlijua, nilikuwa kwenye ziara ya naibu waziri wa mambo ya nje, nilivyoambiwa nafasi ndio imefika sasa hivi, nimekimbia kweli kweli, nilikuwa Sango huko, nikamwambia ongeza mwendo tuwai huko, kumbe nakutana na mambo mazuri. Nimefika, nimekula na chakula kilikuwa kitamu sana na nimebarikiwa sana kuwepo hapa. Asante sana. Sasa kama kuna tugonge kwanza. Yes. Sasa wakati tunasubiri vifaa, msaidizi wa Baba Askofu, niombe tu hadhara hii kama kuna changamoto yoyote ambayo itapendeza ikisemwa kwa haraka hapa, lakini na ofisini, ofisi iko wazi muda wowote. Na mwisho wa hapa, kabla hatujaondoka, Namba yangu ya simu mtakuwa nayo, namba ya msaidizi wangu mtakuwa nayo, namba ya Bwana Odupoi lazima muwe nayo. Nachelea kulisema jina la pili la Odupoi, sisi Wamasai papai manake baba. Sasa kumuita baba inakuwa haipendezi. Kwa hiyo karibuni, kama kuna hoja yoyote, changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa kwa haraka haraka, kama ni nzito sana tutakutana ofisini, lakini kama labda utakaa utafikiria sana, ukija ofisini si mbaya, na namba ya simu nitaiacha hapa. Asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Meneja Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Kilimanjaro pamoja na timu yako, washiriki wote katika hafla hii, tunashukuru sana kwamba umeleta ujumbe ambao umekuwa faraja kubwa kwetu. Nasema faraja kubwa kwa sababu kupewa mrejesho kwamba unafanya vizuri ni jambo jema, na hivyo napenda kuwapongeza sana kwa hatua hii ya kuleta mrejesho kwamba sisi kama kanisa tunafanya vizuri katika wajibu wetu, wajibu muhimu sana kama raia wema kulipa kodi. Tunafahamu kwamba katika zile amri 10 tulizopewa, amri ya 7 inasemaje? Inasemaje? Usiibe. Kwa kutolipa kodi ni kuiba. Na mara nyingine tunataka huduma bora lakini kodi hatulipi, na serikali haiwezi kufanya majukumu yake kutoa huduma bora kwa raia wake kama raia hawalipi kodi. Kwa hiyo sisi tunashukuru mrejesho huu umekuwa faraja kubwa kwetu, na kwa kweli tufikisha ujumbe kwa mkuu wa diocese kwamba tumepata watu ambao wamefika wakatutia moyo sana kwamba tunafanya vizuri. Changamoto zinaweza zikawepo za hapa na pale, lakini hizo zipo na zitatatuliwa ipasavyo. Lakini niseme mimi ninachukua nafasi hii kuwapongeza kwamba ukusanyaji kodi kwa miaka ya karibuni umekuwa sasa zoezi rafiki. Watu wote waliokaa hapa ndani wanafahamu kwamba kuna wakati ukusanyaji kodi haukuwa zoezi rafiki. Nilikwenda kijijini siku moja katika huduma zetu za kimisheni, na tulikuwa na gari yetu ya kanisa, na tulipita ndani vijijini huko, na wale wenyeji wetu walituambia, mmeona wale watu pale wamekimbia, ni kwa sababu walikisia kwamba hii ni gari ya mamlaka ya kukusanya kodi. Nikasema wangengoja waone kola ili wakumbuke kwamba wanaovaa kola hawakusanyi kodi. Kwa hiyo tulikuwa tumeshafika hapo, lakini nashukuru sana, tunamshukuru sana Mungu kwamba sasa hata ziara yenu hapa ni kuendelea kututhibitishia kwamba ukusanyaji kodi ni zoezi rafiki na tunaweza tukaelimishana na sote tukatambua wajibu wetu, hasa sisi watu wa imani, so tunajua tumepewa wajibu kama waamini, kwanza kuliombea taifa, lakini kuwa raia wema, na kuwa raia mwema ni pamoja na kulipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmefanya hili liwe zoezi rafiki. Na mimi na maombi mawili, moja tayari Mheshimiwa Katibu Mkuu amekwisha lisema kwamba zile changamoto tulizonazo katika taasisi zetu atafika ofisini kwenu, kwako Mheshimiwa Meneja, kwa sababu kwa kweli changamoto zipo, ili ziweze kutazamwa kwa kina na kutatuliwa. Wewe umetupa ombi kwamba tuendelee kulipa kodi, tusibweteke na kuona kwamba umefika leo kutupongeza alafu tukaharibu. Na sisi la pili tunaomba kwa kadiri iwezekanavyo muendelee kulifanya zoezi la kukusanya kodi liwe rafiki. Tusirudi tena pale ambapo tunakimbiana.
Kwa sababu kwa kweli haifai hivyo. Tunakuwa tunaua taifa letu wenyewe kama hatuwezeshi taifa kukusanya kodi yake. Na unajua taifa likiwa na fedha kama ulivyosema, hata wakiahidi miradi mbalimbali na huduma bora za kijamii, wanaweza kuwa na hakika ya kuzitekeleza kwa sababu kuna fedha zinakusanywa. Kwa hiyo kadiri iwezekanavyo, tunaomba muendelee kulifanya zoezi la ukusanyaji kodi liwe rafiki. Nimeshukuru kusikia kuna mwalimu mzuri ambaye huwa anahamasisha, na naomba uendelee na kazi yako nzuri. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Baba Askofu napenda kuwashukuru sana. Nirudie tena, ujio wenu umekuwa faraja kubwa kwa sababu mmetupa mrejesho kwamba mnafanya vizuri, na siku zote ukifanya vizuri mtu akakuambia kwamba unafanya vizuri, unatiwa moyo kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. Tunawatakia Christmas njema yenye baraka za Mungu, na pia Mungu mwema atujalie kuona mwaka mpya wa 2025. Asanteni sana kwa zawadi ambayo kwa kweli ninaahidi kuifikisha kwa mkuu wa diocese ili aweze kutambua kwamba kazi anayoifanya ya kusimamia diocese inatambuliwa na Mamlaka ya Kodi Tanzania na kipekee mkoa wa Kilimanjaro. Asante sana. Kuhusu keki, napenda nishukuru pia kwa niaba ya wote hawa, kwa sababu ninaweza kuwaona kila mtu anasema maliza haraka keki ikatwe. Nashukuru sana, Mungu awabariki.